Bana, umeona kile ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimeona na this time tunaona kwamba mzee mzima HARMONIZE sasa ameamua kuja mbele kabisa na front cameras na kuamua kuongea live sasa, sio kama kile kipindi ambacho tulikuwa tunaona akiomba msamaha kupitia caption tu.
Kwa kutumia caption eh.
Yeah.
This time around anaamua jirekodi kabisa, na kikubwa ambacho nimekipenda ni kwamba HARMONIZE ni mmoja kati ya binadamu ambao wana msimamo sana kwa kitu ambacho amekidhamiria, lazima atakitimiza tu.
Ndio. Ndio, ni moja kati ya watu kwanza wenye uthubutu kwa sababu ukiangalia kule ambako ameanzia au toka mwanzo ni lini ambapo alikuwa akiendelea kuomba msamaha, ni siku nyingi zimepita, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kumpa ushujaa zaidi ni ile roho ya kutokata tamaa, na huenda labda muda huu tunaweza tukaona kwamba HARMONIZE anaweza kwenda kufanikisha lile jambo ambalo alikuwa amekwisha kulianza toka muda mrefu.
Ndio. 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 Yeah. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia this time around anakuwa na ahadi za ukweli, kwa sababu last time alituambia kwamba gari ambayo ni nyeusi inatokea South Africa iko Tunduma na itafika siku ya Ijumaa, na leo ni Ijumaa, tumeweza kuiona tena. Hii inaleta picha gani mzee?
Ndio. Picha ambayo tunaweza kuipata ni kwamba HARMONIZE akiahidi ni kwamba anatimiza kile alichokuwa na ahidi. Wengi walidhani kwamba labda anafanya vile kwa ajili ya kutafuta umaarufu na kujiongezea watu kupitia mitandao, lakini tumeona kabisa HARMONIZE kile alichokisema siku kadhaa zilizopita kimeweza kutimia leo, ya kwamba Ijumaa gari itakuwa imewasili ambayo tena itakuwa ni ya pili.
Ndio. Ndio. Yeah, kwamba ni Ijumaa na ndio.
Na kupitia kwenye Instagram page yake leo tumeweza kuona kwamba alichokuwa amekiahidi kimeweza kutimia, na hatimaye tumeweza kuyashuhudia magari mawili ambayo alikuwa ameahidi yeye na special kwa ajili ya ambayo ya kabisa, ambayo tena magari hayo yalikuwa ni special kwa ajili ya Kajala kama ambavyo umesema.
Kimeweza kutimia. Yote yakiwa yameandikwa Kajala GP kwa ajili ya mwanamke wake. Sawa, nimejaribu kupita kwenye peji tofauti tofauti za udaku na moja kati ya peji ambayo nimeweza kukutana nayo kabla hujafika kwenye comment section, kwanza kwa faida ya mtazamaji, in case you don't know, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima HARMONIZE ameweza kuposti kipande cha video fupi ambacho kinasikika, kuna maneno baadhi ambayo anayasema anaelezea, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kuwaacha watu midomo wazi ni kwamba HARMONIZE kipindi hicho alikuwa anaishi kwa Kajala bana.
Ya ndio. Ya ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua mjadala tena kwenye mitandao ya kijamii kwamba ilikuwaje kwamba wakati ule HARMONIZE alikuwa akifanya kazi ndio, na juhudi zake zilikuwa zikionekana, lakini kwa wakati huo hakuwa anaishi kwake, ila alikuwa anaishi kwa Harmonize, alikuwa anaishi kwa Kajala.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Alikuwa hajawa na nyumba ina maana, yeah.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huenda labda ilikuwa ni makubaliano yao kwamba kwa sasa wanatakiwa waishi huku, ila HARMONIZE mwenyewe ameamua kufunguka na kusema kwamba ameamua kurudi, ameamua kuomba msamaha kwa sababu anakumbuka ni wapi alikotoka.
Ndio. Ndio.
Ni kama anajutia kwamba aliweza kulelewa, kwamba aliweza kulelewa lakini mwisho wa siku akafanya makosa, na this time ameamua kurudi na kusema kwamba
Kwa kile ambacho kiliweza kutokea, Ndio.
anaomba samahani kwamba alichokifanya ni kwamba kukusudia.
Ndio, ndio. Naomba samahani afu maisha yaweze kuendelea kama ambavyo ilikuwa zamani.
Kuendelea ya.
Kikubwa pengine watu wanahisi kwamba Kajala mwenye kitu ambacho kilimkatisha tamaa. Tunajua kipindi ambacho HARMONIZE yuko na Kajala, kuna gari ilikuwa ni aina ya Crown. Alikuwa amemzawadia Kajala, lakini baada ya kuachana ile gari alimnyang'anya na ndio gari ambayo alikuja kumpatia Anjella.
Ndio. Ndio.
Pengine watu wanahisi kwamba huenda Kajala anaogopa kupokea magari haya kwa kuhisi kwamba labda anaweza kaja kufanyiwa kitu kama kile kile maybe, labda kama ambacho alifanyia kwenye ile Crown maybe, au ni nini ambacho sasa kinadhaniwa kuwa nyuma ya Kajala na ili penzi.
Ya, na kwa maoni ya wengi pia wanasema kitu kama hicho ambacho umekisema kwa sasa, kwamba huenda labda angeweza kuyakubali lakini anahofia ile kuja kunyang'anywa wakati atakapoingia tena katika ugomvi.
Ndio, ndio. Kuja kunyang'anywa kwa aibu mpaka kuwekwa ndani. Tunajua Kajala alikaa nyuma ya nondo kwa takribani masaa 24 akiwa na mwanae Paula na akina Juma Lokole na wengine wote.
Ya huenda ndo kitu
Pengine bado kina waaffect hiki hapa.
ya ni kabisa, na huenda ndo kitu ambacho kinakwamisha zile juhudi za moja kwa moja za Kajala kuweza kuzikubali juhudi za HARMONIZE, kwamba kuna kitu anakionesha au kuna kosa ambalo analijutia.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio maana tunaona bado yuko kimya mpaka sasa hivi, japokuwa HARMONIZE amejaribu kufanya mambo mengi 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 ambayo kimsingi ya kimsingi ya na kimsingi ingekuwa mtu mwingine angekuwa tayari ameshaweza kukubali, lakini kwa Kajala imekuwa tofauti, na huenda labda akawa anajiuliza mambo mengi kwamba labda thamani yake wanaiona kwamba iko kwenye vitu kama hivyo.
Yeah. Ukiangalia magari mawili tayari takriban milioni 200 imetumika.
Lakini HARMONIZE pia yeye mwenyewe ameweza kufafanua kwamba
Ndio.
Kwenye
Sio kwamba anaomba msamaha kwa sababu ya vitu kama hivyo, hapana. Ni kujaribu tu kuonesha kwamba ni jinsi gani ameweza kujutia kosa, lakini pia kuonesha kwamba anahitaji zaidi kurudi kwa Kajala.
ndio. Ndio.
Na kikubwa ambacho yeye anakihitaji ni kusamehewa kwa sababu tayari ameshatambua kila alichokifanya.
Na anajua kwamba alifanya kosa tayari.
Yeah.
Kikubwa kama nilivyokuahidi mtazamaji wangu kwamba tutakupitisha kidogo kwenye comment section za hii page ambayo imeweza kupost issue hiyo. Na kikubwa kuna mtu hapa naona anasema mganga wa Kajala sio tapeli bana. Watu wanahusisha hii issue na kwamba Kajala huenda pengine ameenda kwa mganga au ni upendo wa kweli.
Yeah, wengi wanaihusisha na hivyo kwa kuwa wanachokiona ni kwamba HARMONIZE amekuwa akitumia nguvu kubwa kubwa sana kutaka kumrudisha Kajala. Kwa hiyo wengi wanaenda mbali na kusema kwamba huenda labda wakati wa mahusiano ya HARMONIZE na Kajala labda kuna kitu ambacho kilitumika. Na moja kati ya vitu ambavyo wanavihisia ni kwamba labda kuna imani za kishirikina huenda labda ziliweza kutumika katika labda kuliweka ili penzi, na labda watu wanachohofu ni kwamba kwa nini HARMONIZE amekuwa aking'ang'aniza hivi, bado kuna wanawake wengine wengi tu, ila inakuwaje anang'ang'ana na Kajala ambaye hata kumjibu amjibu.
Sawa.
Kwa hiyo wengi wamekuwa na mawazo na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hiki kitu.
Sawa. Huyu mwingine kasema ila HARMONIZE wanawake tuko wengi, anahangaika na huyo mmoja. Huyu anajipigia debe. Lakini kuna mwingine hapa naona anasema huyo mganga wa Kajala anaweza kunigeuza nikawa Fred Vunjabei. Sio tapeli kabisa, na anaweza akamgeuza jeshi akawa sungusungu. Mapenzi haya bana. Huyu mwingine kasema huyu naye sisi tupo anahangaika na Kajala. Inaonekana wanawake wanazidi kukerwa sasa kuona kwamba wenyewe wapo, lakini wanaona wanamhangaikia mwanamke mmoja kama vile yupo yeye peke yake duniani.
Lakini pia moja kati ya mashabiki ambao wameweza kutoa comments mwingine, kila mmoja akiwa na maoni yake kwa kweli.
Comment ni nyingi eh? Yeah.
Kuna mwingine jamaa anaitwa Kipala Classic, yeye mwenyewe anasema huu msamaha ni msamaha wa mlengo wa kushoto.
Ndio.
Jamaa hajakata tamaa mpaka amlambe Paula, kama amuamini subirini mtaona. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakiwa wana negative, yeah, ni negative thoughts yeah.
Wanahisi kwamba labda anataka amrudishe Kajala ili aone kama ata
Ataweza labda kudate tena na Paula, lakini
na Paula kama ambavyo alikuwa analenga yeye na vitu fulani kazi.
yeah, lakini kimtazamo ni kwamba HARMONIZE amejutia kosa, sio kwamba labda anataka kufanya kitu ambacho mashabiki wengine wamekuwa wanakifikiria.
Wanakihofia yeye.
Nahisi tu hapa kikubwa ni kwamba anahitaji kurudi katika mahusiano yake, kwa sababu huenda ndio mahusiano ambayo alikuwa akipata amani na hajawahi tena kupata mahusiano mengine ambayo yanafanana na yale aliyokuwa nayo na Kajala.
Da, hawa mashabiki kwamba huenda labda anataka arudishe majeshi ili aweze kukamilisha ndoto yake yeye kuweza na kudeti na Paula, na pengine anataka kulipa kisasi labda kwa asimu wake wa kimuziki, si mwingine mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy la China. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kuhusiana na hao washikaji wawili au wapenzi wawili au couple hii, tuone kama itaweza kurudi kutokana kwamba magari tayari yameshafika mawili yako kwenye geti la Konde Village.
Ndio.
Let us wait and see. Kama utakuwa na maoni yako utadropishia kwenye comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, itakuwa imesha kinoma noma. Naitwa Elvis na sign.
Naitwa Bello.